Usiku wa kuamkia Jumatatu, watu sita walipoteza maisha yao huku nyumba zao zikizamishwa ndani ya maporomoko ya ardhi katika kijiji cha Kiganjo, kaunti ya Murang'a. Miongoni mwa waliofariki ni mwanaume mmoja na mkewe na mama mmoja na wanawe watatu waliokuwa wamelala nyumba tofauti. Shirika la Msalaba Mwekundu limekuwa likiendeleza juhudi za uokozi.
Ningetaka kuwahimiza watu wa Gitui, hasa wale katika eneo hili, tafadhali tuhame. Na nilikuwa nimesema katika 1 kilomita moja kutoka pande hii ile barabara iko pande ya chini, hawa watu wote watoke kikao hiki waelekee pale Mutitu Polytechnic ambapo kuna darasa, kuna classes ambao wanaweza katumia ili waishi huko. Nasi kama serikali ya county tunajua vile utafanya ili wasaidiwe na wapate ile wangetaka.
Kwingineko, basi lililokuwa limebeba abiria 52 liliponea kusombwa na mafuriko baada ya barabara kuelekea Maralal kutoka Wamba kufurika.
Leo pia kuna shida ya maji. Tunaomba serikali at least weka daraja hii barabara, maanake watu wanaumia sana hapa. Pia kuna madereva, magari mengi imebebwa na hii barabara. Shida ni mingi kwa hii barabara. Serikali tunaomba sana mtusaidie, muangalie mambo ya barabara. Iwapo kuna mgonjwa hapa hivi, mtu atakufia barabara tu kabla hajafika hospitalini kwa sababu ya hii barabara. Serikali tunaomba mtusaidie. Kuna pia magari ya mingi sana, tunaomba serikali mtuangalie tafadhali. Minister of Roads, tafadhali jaribu utembee hata mashinani uangalie barabara.
Tumelazimika kuwakisha moto wa usiku huo kwa sababu tulikuwa tunaendelea na safari, so maji imekuwa nyingi sana, ikatulazimika tuwakishe moto tuweze kuota.
Na kutoka Machakos, zaidi ya familia 85 eneo la Katelembo, kaunti ya Machakos, zilizoathirika na mvua kubwa zilipata msaada wa malazi zikiwemo blanketi, magodoro na vyakula. Hii ni baada ya nyumba zao kusombwa na mafuriko.
Tunaomba watu ambao wako na manyumba eneo ambazo ziko chini waweze kuhama na waende kwa majirani zao, ndio waweze kuepa huu mkasa ambao unakuja kila siku wa maji. Wale wengine vile gavana anauliza ni ule mtu ako karibu na mto, muhakikishe nyumba ambaye unalala nyumba ambaye iko hatua la mita 100 na zaidi, ndio uweze kuwa tuko na uhakika kwamba maisha yako hayako hatarini hata kidogo.
Mbunge wa Budalangi Raphael Wanjala amemtaka Rais William Ruto kutangaza mafuriko kama janga la kitaifa na kutuma jeshi katika sehemu zilizoathirika. Wanjala alisema ongezeko la idadi ya vifo na uharibifu imetokana na viwango vya juu ya mvua. Hivyo basi ipo haja ya idara mbalimbali kushirikiana ili kudhibiti uharibifu.
Tumevamiwa na maji mara tatu, si mara mbili, kwa sababu kuna yale yanatoka Lake Victoria imejaa, kuna River Yala imejaa, na ikikuja na maji yake yote inamwaga kwa Yala Swamp ambaye imeaffect area hii. Alafu kuna maji ya mvua kwa sababu tuko lowland na tunaishi kwa flatland, ile mvua inanyesha maji inakaa. Saa hii vile tunaongea, mashule zetu nyingi ni kama zitafunga.
Vile vile Wakenya wanaombwa kuwa waangalifu wakati huu wa mvua nyingi. Ann Musungu, KTN News, Nairobi.
Ni taarifa ambayo ilikuwa inaangazia baadhi ya athari zilizoweza kushuhudiwa maeneo mbalimbali.